Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Hii ni Data Sports, no bla bla. Lakini wacha nikwambie tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Mpeleke mwanao akaenjoy kweli kweli, maana shule ina vionjo mbalimbali, inafundisha lugha ya Kichina, inafundisha music, lakini pia inafundisha kilimo, biashara. Shule imekwisha anza pokea vijana wanahitaji kuwa 100 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, na interview zinafanyika shuleni Sullivan Provost kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi na kuendelea, kwa shilingi 20,000 tu ya Kitanzania. Kijana wako anafanya interview. Lakini pia shule ina viwanja bwana vya michezo, mpeleke mwanao, maana mazoezi huimarisha afya ya mwili pamoja na akili. Tuko na Dominic Salamba, lakini nikwambie ni nyakati ngumu kweli kweli hizi kwa wanasoka maana ni nyakati za tetesi na taarifa ambazo zinazungumzwa wakati huu bwana ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inaonekana bwana unamtaka winga mableach ni hatari kweli kweli, Jonathan Oluku miongoni mwa wachezaji ambao wanatakiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Nigeria. Sporting Lagos ndio timu ambayo anacheza na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana wamekwenda kubisha hodi katika timu hiyo ya Sporting Lagos. Winga huyu ni winga ambaye machachari kweli kweli, kichwani kwake muda wote ziko blichi. Dominic Salamba, uko vizuri?
Ndiyo, namshukuru Mungu.
Simba unapoitazama kuna haja ya kuongeza winga pale?
Yeah, of course, kwa ukiangalia kwa saizi bado wana changamoto ya winga. Winga ambaye amekuwa akimtegemea ni Kibu Dennis ambaye kimsingi ana kasi na ana nguvu, lakini maarifa yake sio makubwa sana.
Ndio.
Kuna maeneo ambayo hawezi kupenetrate, na ukiangalia winga anatokea pembeni anaingia, kwa kuna wakati lazima hakikishe kwamba anawavuta walindi ili kuweza kutoa space kwa washambuliaji waweze kufunga.
Okay.
Kwa hiyo amekuwa yuko so direct, uwezo wa kuficha mpira, dribbling imekuwa sio nzuri. Kwa hiyo lazima apate mtu ambaye atakuwa ni typical winger ambaye atakuwa anaweza sio tu kupiga cross, lakini pia uwezo wa kuweza kuongeza mashambulizi, lakini pia kuweza kufunga na kuweza kuassist pia. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nafikiri wanahitaji kupata winga ambaye anaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao.
Jonathan Oluku anawatosha Simba kutoka Nigeria.
Huyu kijana nimejaribu kumfuatilia, nafikiri yupo kwenye Lagos. Timu yake moja ni pale Sporting Lagos ambayo ipo kwenye ligi kuu nchini Nigeria na hawapo kwenye wakati mzuri.
Sporting Lagos.
Tunapozungumza katika ligi yao ambayo ina timu 20, timu yake ipo kwenye nafasi ya 15 wakiwa wamecheza mechi 15 na wakiwa wana point 17, huku timu ambayo imekuwa ikiongoza ligi ni Demo Star ambayo ina alama 29 pamoja na Lobi Star hao wamefungana katikati, na nyuma ya Sporting Lagos ndio yuko Rivers, lakini Rivers amekuwa ana viporo vingi kutokana na kushiriki michuano ya kimataifa.
Okay. Ya kimataifa, okay.
Na kwenye timu yao hiyo ya Sporting Lagos, mchezaji ambaye amekuwa ana sifa kubwa sana ya kuweza kufunga, kijana mmoja anaitwa Clements, huyo ndiye amekuwa akifunga akiwa na magoli 2 na assist 3, lakini ukiangalia kwa upande wa huyo Jonathan bado amekuwa ni kijana ambaye ni kama ni promising player. Bado kijana ambaye umri wake ni mzuri, lakini amekuwa ni machachari, ingawaje bado hajafanikiwa kuonyesha ubora mkubwa kwenye ligi, kwa sababu hata katika timu yao bado amekuwa sio mtu wa kutegemewa.
Tutarajie nini wachezaji wengi kutoka Nigeria kama vile kwenye ligi yetu wakija huwa wanapita hivi na hata uwezo wao dhani kama unakuwaga mkubwa sana. Kwa Jonathan tutarajie makubwa kama ikitokea kitua.
Nafikiri kikubwa ni mentality ya mchezaji na malengo alionayo. Ujue wakati mwingine ni nini ambacho unakitarajia. Na ukiangalia saizi huko nyuma ligi yetu ilikuwa inachukua watu ambao walikuwa wanakuja kumalizia mpira, lakini kwa siku za karibuni kutokana na thamani ya ligi kuwa imepanda sana, ligi yetu ipo kwa top 10, mapato na uwezo wa wachezaji kuweza kulipwa pesa imeongezeka sana.
Okay. Yes.
Ndio maana leo hata wachezaji ambao pengine usingetarajia kuweza kuwaona, mfano leo unazungumza kama kina Kanouté, kina Zikio, kina Pacome, hawa katika miaka ya nyuma ilikuwa ni story tu, ungeona wako Algeria, wako Misri na sehemu nyingine, lakini kutokana na ukubwa wa ligi yetu imeweza kukua.
Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo sasa hizi wachezaji wengi wamekuwa wakitamani kuja, na ligi yetu imekuwa inaonekana all over the world na watu kuweza kupata nafasi ya kuweza kuona nini kinafanyika. Kwa kipindi hiki nafikiri hata yeye akija anajua kabisa kwamba ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni njia. Mfano mzuri, Pacome amekaa ASEC kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kuitwa kwenye kikosi cha taifa ya Ivory Coast, lakini kuja tu Yanga muda mfupi tayari akaonekana na kwenye kikosi cha awali akaweza kuitwa.
Yeah.
Kuitwa tu kwenye kikosi cha awali cha timu kama ya Ivory Coast sio kitu kidogo. Maana yake nini? Kwamba ligi yetu imekuwa na ushawishi, inaonekana maeneo mengi sana, na ukiangalia hata maripota wakubwa wa Afrika wamekuwa wakiendelea kuripoti na kutoa matukio mbalimbali. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kukuta habari za Tanzania katika ligi yetu ukizikuta Algeria, ukizikuta Tunisia, Senegal na maeneo mengine. Kwa hiyo ni njia sahihi ya kuja kijana ambaye pengine anatamani kwenda mbele kisoka zaidi.
Swali langu la kizushi, ukijaribu kufuatilia wakati huu wa tetesi nyingi ambazo zinahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ni wachezaji wa maeneo ya mbele, yani kuanzia namba 8 na kuendelea. Lakini ukisikiliza watu wa mpira kama nyinyi kina Dominic Salamba, mnasema bwana Simba ianze kuboreshwa nyuma huko, hasa kwenye beki ya kushoto na beki ya kulia. Hiki ufundi imekaaje?
Nafikiri eneo la defense ni ngumu sana kuweza kuriski, ndio eneo gumu sana.
Okay.
Ni rahisi kumjaribu mshambuliaji, anaweza akakosa hata magoli 10 lakini timu isiwe na madhara, lakini mlinzi au golikipa akikosea moja mmeshaadhibiwa.
Yeah.
Kwa hiyo walimu wengi hawapendi kuriski katikati ya msimu kubadilisha safu ya ulinzi kwenye timu husika.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto ambayo inakuwepo. Ndio unakuta kwamba hili ni dirisha dogo la usajili ambalo sehemu kubwa ni kuja kufanya marekebisho ya kikosi. Kwa hiyo itakuwa ni wakati mgumu sana kuweza kuona kumchukua mlinzi ili aje kuingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu itakuwa ni sehemu ya kuriski.
Yeah.
Utakuwa ni shahidi mpaka leo hii Yanga wenyewe wana Gift Fred, lakini mpaka leo amekuwa akistruggle kwenye kikosi cha kwanza. Kwa nini? Kutokana na kuhofia kuriski ile pattern ambayo imetengenezwa. Kuna kipindi walimchukua mchezaji kutoka Mali, nafikiri beki wa Yanga yule alikuja kupata nafasi. Kwa hiyo hizi nafasi ambazo unaweza ukasajili kipindi cha dirisha kubwa ambalo utakuwa una muda mwingi wa kujiandaa na kuweza kupata mechi nyingi za majaribio, na hapo utakuwa na uwezo. Ndio maana unakuta kwamba ni vigumu kuweza kuona muda dirisha dogo unafanya riski ya kuchukua mlinzi au goalkeeper.
Kwako taarifa za Jonathan kutakiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hata kwa uchache ulizipata?
Nimezipata hizo taarifa, na kuna rafiki yangu yuko pale Nigeria, Lagos, alijaribu kuniambia kwamba hata baadhi ya media za Nigeria ziliweza kuripoti hiki kitu. Sasa wakati mwingine huwezi kujua, ujue kipindi hiki na mambo mengi, mawakala nao wanakuwa na biashara yao, wanaweza kawa wanailenga timu fulani, wakasema tumpokea ofa kutoka Simba au timu fulani, kumbe ikiwa ni njia tu ya kutaka kuitangaza kumtangaza mchezaji wake ili bidhaa yake iweze kwenda.
Yeah. Mawakala nao wanawatengenezea ulaji wachezaji wao, yes.
Kwa hiyo mimi nilizisikia kitu cha msingi, tuendelee kusubiria kwa sababu muda upo, wakati tutakwenda kuamua.
Ndio. Kwenye ubora wa ligi yetu na Nigeria, ligi yetu inaonekana iko vizuri eh?
Tuko juu sana, tuko juu. Sisi ligi yetu ni bora kwa ligi nyingi sana. Hakuna ligi ambayo unaweza ukaicompare kutoka Afrika Magharibi.
Ndio.
Yaani sisi tunalingana na Afrika Kaskazini, yaani utazungumzia Morocco, Algeria, utazungumzia Egypt, utazungumzia Tunisia na South Africa.
Yeah.
Hawa ndio ambao sisi tunaweza kushindana nao, lakini nchi nyingine zote ambazo zimebakia hazitufikii, tumewacha mbali sana, kwa sababu kwanza sisi ligi yetu, achilia mbali tu kwamba kuwa ni inaonekana dunia nzima, lakini kwa sasa ni miongoni mwa ligi ambazo mshiko pia upo.
Okay. Uko vizuri.
Mshiko upo. Yaani wakitoka hapo kina Aziz Ki, wakitoka kina Kanuti, wakienda kule kwao, wanajua kweli hawa wametoka kufanya kazi kwenye nchi fulani. Kwa hiyo tuna ligi bora ambayo ina uwekezaji na lazima tujisifie hilo.
Ndio.
Huwezi compare ligi ya Nigeria, ya Senegal, ya Ivory Coast au ligi sio ya Nigeria au Kameruni, hawatufikii hata kidogo. Ndio maana leo hii unaweza ukaona MVP wa Ivory Coast anakuja kucheza Tanzania.
Okay.
Sawa, eh? Kwa nini? Kwa sababu amegundua kwamba pamoja na kuwa MVP wa Kamerun, wa Ivory Coast au sio Kameruni, bado haitoshi. Beki bora wa msimu wa Kameruni anakuja Tanzania. Kwa hiyo tumeshafika level, wakati kipindi cha nyuma ulikuwa wakitoka Kameruni wanaingia Morocco, wanaingia Algeria, wanaingia Tunisia, ndio wanakuja huku.
Wakishaisha sasa wanakuja huku.
Lakini sasa hizi akitoka tu Kameruni MVP mchezaji bora si Tanzania kwanza anakuja kucheza. Kwa hiyo tuna ligi bora, lazima tuweze kujivunia, lakini pia sio kujivunia tu, tuendeleze nguvu sasa hivi ikifikia hatua tuweze kuwa tumekava maeneo yote.
Yeah.
Tunashukuru sasa hizi Azam wanajaribu kufanya marekebisho ya viwanja, kuweka taa, serikali inatoa ushirikiano, shirikisho, wanajenga vituo. Kwa lazima tuendelee kuwa na ligi ambayo inaonekana, lakini ikiwa inachezewa katika viwanja bora. Yaani ule muonekano wa ngavu wa Azam ureflect na mazingira ya kiwanja, lakini pia na mashabiki waonekane kusupport, kwa sababu kama tutakuwa tuna ligi tu bora alafu hakuna mashabiki, bado ladha itakwenda kupungua. Lakini kimsingi serikali, shirikisho la soka limefanya kazi kubwa sana, vilabu vimefanya kazi kubwa sana, na Azam Media kuhakikisha kwamba ligi yetu inaweza kutangazwa na kuonekana maeneo yote Afrika kama sio duniani kwa ujumla.
Kwa kumalizia, Dominic Salamba, kama usajili huu utatimia, nini hasa ambacho kwako una kicomment, ni big yes au big no?
Mimi nafikiri kwa age yake ambayo yuko nayo, kwa matamanio yake ambayo yuko nayo, nafikiri na unajua wenzetu jua wana hao kutoka Afrika Magharibi, wenzetu wana wachezaji wengi ambao ni kama icon.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama atakuja Tanzania bado wanakuwa na ndoto za kwenda Europe. Kwa hiyo nafikiri kuwa na watu kama kuwa tuna mtu ambaye anafikiria siku atakwenda Ulaya ni tofauti na mtu ambaye anafikiria aishie Simba na Yanga.
Yeah. Okay.
Yaani kuwa na mtu ambaye mawazo yake anafikiria mimi nikienda Simba na Yanga nimemaliza ni tofauti na mtu ambaye anafikiria anatamani kwenda Ulaya.
Nimemaliza.
Ndio maana hata kina Pape Sakho uliweza kuona alipita Simba lakini malengo yalikuwa sio Simba. Leo tutazungumzia yuko Europe. Kwa hiyo hao ni watu ukiwa nao kwenye timu, maana kuna wakati wanaweza kutoa hata kitu cha ziada ili tu Aweze kufikisha malengo kwa sababu anakuwa anapita, yuko njiani.
Yuko Europe.
Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama huyo ukampa nafasi, ukamtengenezea mazingira mazuri, hakika lazima aweze kwenda kulipa kwenye kile ambacho unakihitaji.
Ndio. Ni Jonathan Oluku ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wacha nikwambie wachezaji hao ambao wanahusishwa wanakuwa na ndoto kubwa sana za kwenda kucheza Ulaya, na ndio maana wakija hapa wanakiwasha kweli kweli, na sio wachezaji ambao baadhi yao bwana, wachezaji wetu wakiwa wanakipiga katika timu ndogo wanataka wasajiliwe Simba na Yanga, wanaona wamemaliza, na wakiwa kwenye Simba na Yanga zikipigwa singeli majina yao yakitajwa, basi wanaona bwana, sisi tumefika, twende kwingine tutasaulika huko, acha tubaki nyumbani tuendelee kuimbwa pia kwenye midundo yetu. Lakini wenzetu wao wanakuwa na shauku kubwa, na ndio maana wanapokuja kwenye ligi ya nyumbani wanakiwasha kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, lakini kubwa zaidi bwana, tusubiri kuona je, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watafanikiwa na hizi tetesi, je, zina ukweli kwa asilimia gani? Zitakapofanikiwa tutasema hizi zilikuwa ni za ukweli kwa 100%. Lakini mchezaji tumepata pia kumzungumza hapa, tumepata pia kumwelewa. Atakapotua basi bila shaka watazamaji wetu mtasema kwamba Data Sports walimzungumza. Tunasubiri kumuona katika pitch nini hasa ambacho atakionyesha. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera yuko Brian James, tulikuwa naye Dominic Salamba. Kwa heri.